Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi kwa nafasi hii tena nikukaribishe ndugu yangu mtazamaji, tujifunze kwa pamoja kupitia somo hili. Ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu. Basi acha niombe kwa ajili ya hili somo na utabarikiwa. Basi unaweza ukafumba tu macho yako hapo ulipo, nikamuite Mungu kwa ajili ya hiki kipindi na tutabarikiwa sote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu tena kwa siku nyingine, siku njema ambayo umetupa kwa ajili ya kulisikia neno. Mimi sina kitu, lakini Roho Mtakatifu ulioko ndani yangu unalo jambo kwa ajili yangu, unalo jambo kwa ajili ya huyu mtazamaji. Karibu Mungu utufundishe, karibu Mungu useme nasi kupitia neno. Ninakemea kila nguvu zote za giza juu ya kipindi hiki. Bwana Mungu ukasimame kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa hiki kipindi hiki. Baba, nimeomba haya na nimeamini Yesu umetenda kwa utukufu wa jina lako. Kama kuna mtu ni mgonjwa mwenye udhaifu, ninaamini Mungu umemponya kabisa kupitia neno hili. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Wote tuseme amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Ninaamini pia unabarikiwa sana kwa masomo ninayofundisha. Mungu akubariki sana. Siku ya leo tutajifunza somo linasema ya kwamba maisha ya Ukristo ni vita. Maisha ya Ukristo ni vita. Maisha ya Ukristo ni vita. Labda nikuulize swali ndugu yangu mtazamaji. Je, upo kwenye vita? Nasema hivi, nakuuliza swali tu. Je, upo kwenye vita? Naomba unisikilize kwa makini. Mkristo aliyeokoka, aliyemwamini Mungu kweli kweli, anayemcha Mungu katika roho na kweli, hawezi akakosa kwenye vita. Hawezi akakosa kuwepo kwenye uwanja wa vita. Mtu aliyeokoka, aliyemwamini Mungu, huyo mtu yuko vitani. Naomba nisikilize kwa makini kabisa. Nimekwambia kila aliyeokoka hawezi akakosa vita. Vita unayokutana nao leo, nasema hivi, vita unayokutana nao leo ni kwa sababu umeokoka. Naomba nisikilize kwa makini. Vita unayokutana nao leo kwa maisha yako ni kwa sababu umeitwa mwana wa Mungu. Na ndio maana vita haiishi. Ikiisha hii inakuja vita nyingine. Nikwambie ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeokoka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, Biblia inaweka wazi, nasema hatimaye muwe hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za huyu Mungu aliye hai. Biblia inaweka wazi, nasema tuvae silaha. Ndipo ujue ya kwamba ndugu yangu mtazamaji uliyookoka upo kwenye vita. Unajua, ukiona mtu amebeba silaha, ishara mojawapo huyo mtu anakwenda vitani, anakwenda kupigana, anakwenda kushindana. Sasa kwa wewe ambaye umeokoka, nimekwambia upo kwenye vita, upo kwenye mapigano. Nasema hivi, kwa wewe ambao umemcha Mungu, umeitwa mwana wa Mungu, upo katika vita. Unajua ukisema huna vita, ukisema wewe hukutani na vita yoyote ile kwenye maisha yako hapa duniani, huna vita yoyote ile, wewe bado hujaokoka, haujanielewa. Nasema hivi, ukisema huna vita, wewe ni muongo. Mtu yoyote aliyeokoka, naomba unisikilize, mtu yoyote aliyemwamini Yesu, mtu yoyote aliyeitwa mwana wa Mungu, Mtu huyo hawezi akakosa vita. Nasema hivi, mtu huyo hawezi akakosa vita. Ukisema huna vita, we hujaokoka bado. Ukiona mtu ameitwa mshindi, ndugu yangu, huyo mtu amepigana. Nasema hivi, hakunaga mshindi bila kupigana. Ukiona mtu amepewa taji, ukiona mtu amezawadiwa, ameshindana kwanza. Kwa mimi na wewe tunapigana vita. Kwa muda mwingine unapokutana vita, wala usishangae. Najaribu kujenga ili upate kunielewa vizuri. Nasema hivi, unajua imani nyingi za watu zimezoofika kwa sababu ya vita wanazokutana nazo. Wengine imani zao zimekufa kabisa kwa sababu ya changamoto, mateso mbalimbali, vita mbalimbali wanazokutana nazo kimaisha. Imani zao zimekufa kabisa. Sasa leo ili somo ni la kwako. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Nimekwambia watu wengi imani zao zimekufa, na wengine wamekuwa ni watu wa kunung'unika kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya vita wanazokutana nazo. Sasa nikwambie neno moja hivi, wewe ambaye umeokoka, unapokutana na vita kwa maisha yako, furahia. Nasema furahi. Hili somo ni gumu kidogo kulielewa, lakini naomba ulielewe hivyo hivyo. Nasema hivi, wewe ambaye umeokoka, umemwamini Mungu, unapokutana na vita kwa maisha yako, furahi. Kwa nini nakwambia furahi? Kweli wewe umeokoka, kweli wewe unamcha Mungu. Mtu yoyote anayemcha Mungu hawezi akakosa vita. Tunajifunza hata kwa Yesu mwenyewe. Ukisoma Yohana 16:33, Yesu anasema ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu mwenyewe alikuwa kwenye vita, alikuwa kwenye vita. Sasa anasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi mwenyewe nimeushinda ulimwengu. Yesu mwenyewe alikuwa kwenye vita, lakini mwisho wa siku aliushinda ulimwengu. Sasa kama Yesu alikuwa kwenye vita na akashinda, wewe ambaye ni mfuasi wake uliyemwamini utakosa vita? Kama Yesu mwenyewe alikataliwa, alitukanwa, akakutana na upinzani mkubwa. Yesu Kristo alikuwa na vita kali, lakini mwisho wa siku aliushinda huu ulimwengu. Maana yake nini? Alishinda vita. Sasa mimi na wewe tuliyemwamini yeye, utakosa vita? Ndio maana nimekuambia hivi, ukisema huna vita, wewe ni muongo. Mtu yoyote anayemcha Mungu aliyeokoka lazima akutane na vita, lazima ukutane na upinzani. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema kwamba ujapokutana na vita, vikwazo, changamoto ya kila namna, Mungu amesema ya kwamba utashinda. Sio kushinda tu, amesema utashinda na zaidi ya kushinda. Kumbe katika vita utakaokutana nayo usiogope. Mungu amekuhakikishia katika hiyo vita yako utashinda na zaidi ya kushinda. Wapendwa, ndugu yangu mtazamaji, mama unanisikiliza, tunaye Bwana wa vita. Ndio maana nimekuambia ukiona vita imekuwa nyingi katika maisha yako, ndugu yangu, furahi. Kwa sababu gani? Kweli wewe umeokoka. Ukiona mtu apitii vita, huyo mtu hajaokoka. Nakwambia huyo mtu shetani ni rafiki yake. Kuna watu wengi shetani ni marafiki zake. Mtu aliyeokoka, ndugu yangu, hawezi akakosa vita. Kwa unapopitia vita, unapopitia majaribu ya kila namna, Ndugu yangu, wala usishangae. Nasema hivi, usishangae. Nimekwambia unapoona vita katika maisha yako, furahi, furahi, kwa maana ushindi upo kwa hiyo vita yako. Unapoona vita, furahi. Kwa sababu gani? Katika vita yako hiyo kuna ushindi. Kama Yesu alishinda, naye pia utashinda. Kwa furahi, usije ukanyong'onyea. Umepitia kwenye mateso, changamoto, magonjwa, vita kali kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, alafu unakata tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Ushindi upo, hakuna haja ya kukata tamaa. Nasema hivi, ukipitia vita, wewe ona ushindi mbele yako. Nasema hivi, wewe ona ushindi mbele yako. Unajua Mungu hajasema katika vita unaokutana nayo utashindwa. Nasema hivi, Mungu hajasema katika vita unaokutana nayo utashindwa. Hapana. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize kwa makini. Mungu hajasema katika vita utakayokutana nayo utashindwa. Amesema hivi, utashinda na zaidi ya kushinda. Sema amina. Sema amina, sema amina. Nasema hivi, katika vita unaokutana nayo Mungu hajasema utashindwa. Amesema hivi, utashinda na zaidi ya kushinda. Nimekwambia tunaye Bwana wa vita. Kwa ukiwa unaona vita mara kwa mara kwa maisha yako, hakika wewe umeokoka. Hakika wewe utashinda. Nasema hivi, ukiona vita mara kwa mara inakusonga, upinzani mara kwa mara unakusonga, ndugu yangu, wewe kweli umeokoka. Wewe kweli unamcha Mungu. Kwa usikate tamaa, usichoke. Nimekuambia watu wengi imani zao zimezoofika, imani zao zimepungua, imani zao zimekufa. Shida nini? Kwa sababu ya vita wanazokutana nazo za kila siku. Nisikilize ndugu yangu mtazamaji, yaani vita ndio mafanikio yako wewe. Nasema hivi mchungaji Joshua Mabindo, yaani vita hayo ndio mafanikio yako wewe. Kwa shetani anapozalisha vita kwa maisha yako, maana yake nini? Anakusukuma uende mbele zaidi ukafanikiwe. Kinachotakiwa usikate tamaa. Kwa nini ukate tamaa wakati Mungu amesema katika vita yako hautashindwa? Amesema tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa katika vita yako hiyo unaokutana nayo, Mungu amekuhakikishia ushindi. Amesema utashinda na zaidi ya kushinda. Huo sio ushindi wa kawaida. Unajua ushindi alionao Mkristo sio ushindi wa kawaida, ni zaidi ya kushinda. Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo? Vita ndiyo mafanikio yako. Vita ndio inafungua malango yako ya mafanikio. Kwa mimi hapa mchungaji Joshua nitamshangaa sana mtu akisema ya kuwa mimi sina vita. Nitamshangaa. Mimi nataka vita iendelee kuwepo kwako. Nasema hujanielewa. Nasema hivi, mimi nataka vita iendelee kuwepo kwako. Maana pasipo vita huwezi ukapigana. Pasipo vita huwezi ukaomba. Watu wengi hawaombi. Naomba vita iendelee kuwepo kwako ili zidi kumtafuta Mungu. Nasema naomba vita iendelee kuwepo kwa maisha yako ili uzidi kupigana. Wapendwa, tusipopigana, tusiposhindana kwa maombi, hatuwezi tukashinda. Kumbe acha vita iwepo ili tupigane. Tunapigana kila siku. Acha nikwambie, kila aliyeokoka yupo kwenye uwanja wa vita. Nikutie moyo, usikate tamaa, endelea mbele, pigana. Tunapigana kwa maombi.
Usichoke ukikutana vita, endelea mbele. Ninaona ushindi kwa maisha yako, hata kama wamekwambia una kansa, una uvimbe, hautapona, hiyo ni vita. Acha nikwambie, kwenye hiyo vita endelea mbele, naona ushindi kwa maisha yako. Tunaye Bwana wa vita, mtenda mema, mtenda maajabu. Biblia inasema kwamba usiogope, huyu Mungu ali hai atakushika kwa mkono wako wa kuume. Hakuna muda wa kuvunjika moyo, wa kurudi nyuma. Acha nikwambie, uliyemchagua sio wa kawaida. Endelea mbele. Acha nikwambie, unapoona vita, hayo ndiyo mafanikio yako. Ukiona mtu ameshinda, huyo mtu amepigana. Hakunaga mshindi kama hajapigana. Wapendwa, Biblia inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote. Kwa nini unaambiwa uvae silaha zote? Maana yake nini? Si upo kwenye uwanja wa vita? Utaenda kwenye uwanja wa vita bila silaha? Ko, tupo kwenye uwanja wa vita. Hata kama ukutana magumu, changamoto za namna gani, nikutie moyo ndugu yangu unanisikiliza, usistaajabu unapoona vita, usishangae unapoona vita kwenye ndoa, kazini kwako, usishangae. Hilo ni jambo la kawaida. Kinachotakiwa endelea mbele, kinachotakiwa usirudi nyuma, songa mbele, ukitambua ya kwamba unaye Bwana wa vita ametangulia mbele yako. Kama Yesu ametangulia mbele yako, acha nikwambie, utauona ushindi kwa maisha yako. Ninaona ushindi, ninaona ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamedhoofika. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Usishangae ulimwengu ukikuchukia wewe uliokoka. Maana yake nini? Ulimwengu unapokuchukia, dunia inapokuchukia wewe uliokoka, maana yake nini? Ulimwengu utazalisha vita. Lengo kubwa uchoke, lengo kubwa ukate tamaa. Acha nikwambie, ulimwengu ukikuchukia usishangae. Wewe sio ulimwengu huu. Nasema hivi, wewe sio ulimwenguni hapa. Kwa ulimwengu, dunia hii inapambana kuzalisha vita. Lengo kubwa wa Kristo wamwache Mungu waliyemwamini. Kwa usishangae unapokutana vita, usishangae, usijiulize kwa nini kila siku mimi, likiisha hili na kuja hili, kwa nini kila siku mimi tu? Nisikilize, kwa sababu ulimwengu umekuchukia. Unaona hizo changamoto unazopitia, vita unayopitia, ni kwa sababu ulimwengu umekuchukia. Kwa usishangae, usishangae ulimwengu umekuchukia. Usishangae ulimwengu unapokuchukia. Yuko Mungu aliye hai anayekupenda. Kinachotakiwa kaza na kuendelea mbele, mtumainie yeye, mche yeye, mwabudu yeye. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Ulimwengu unapokuchukia, acha nikwambie, yuko Mungu aliye hai anayekupenda. Endelea mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, endelea mbele. Yuko Mungu anayesimama upande wako, nami nakuombea leo kwenye hiyo vita yako, Mungu asimame, Mungu asimame akupiganie kwa jina la Yesu. Nakuombea leo kwenye hiyo vita yako, Mungu asimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Ninaona ushindi kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Hata kama wamekwambia Hautapona, ni wao wamesema. Mimi natangaza huo ugonjwa umekwisha, hiyo kansa imekwisha, huo uvimbe umekwisha, kwa jina la Yesu, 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 amen. Ndugu yangu mtazamaji, usishangae unapoona vita, furahia, kwa sababu wewe sio ulimwengu, wewe sio ulimwengu huu. Ulimwengu huu unapenda walio wa kwake. Kwa usishangae, kinachotakiwa endelea mbele, songa mbele. Nimekuambia hivi, tunaye Bwana wa vita. Kwa hata vita ije kwangu, mimi nafurahi. Sina muda wa kunung'unika, ninafurahi. Biblia inasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Hujaelewa? Nasema hivi, Biblia inasema hivi, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Kwa ninapokutana vita, changamoto, vikwazo, sina muda wa kunung'unika. Ninafurahi nikijua ya kwamba katika hili mimi ni mshindi. Sema amina. Katika vita hii mimi ni mshindi, tena nitashinda na zaidi ya kushinda. Naomba niishie hapa. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amekubariki leo. Kama ulikuwa umevunjika moyo, umekata tamaa kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, kwa sababu ya vita ya kila namna, labda kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, imefika wakati umekata tamaa. Acha nikutie moyo, usikate tamaa, usikate tamaa. Shetani ni muongo, amezalisha vita, lengo kuwa watu wakate tamaa. Acha nikwambie, usikate tamaa. Ninamwona Mungu leo anaingilia kati. Fumba macho yako nikuombee. Ninaona nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Namuona Mungu anafanya jambo kwa maisha yako. Namuona Mungu anatenda jambo, anafanya jambo kazini kwako, anafanya jambo ofisini kwako. Yamkini wamekukataa ofisini, wamekukataa. Namuona Mungu anafanya jambo ofisini kwako. Namuona Mungu anafanya kazi kwenye ndoa yako. Namuona Mungu anafanya kazi kwenye biashara yako. Nikutie moyo mama, usikate tamaa. Shetani ni muongo, shetani ni muongo. Namuona Mungu anafanya jambo kwako. Namuona Mungu anafanya jambo kwako leo. Mama yangu endelea mbele, baba yangu endelea mbele. Ninaona ushindi kwa ajili ya maisha yako. Ninaona ushindi kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda. Mama, naona ushindi ofisini kwako, kazini kwako, kwenye biashara yako. Ninaona ushindi leo. Ninakuombea siku ya leo. Umeshinda leo kwa jina la Yesu. Umeshinda kwenye vita yako. Ninaona mkono wa Bwana juu yako. Ninaona mkono wa Bwana juu yako. Bwana akutetee mama, Bwana akupiganie baba, binti yangu, Mungu akutetee kwenye vita yako. Usichoke mama. Ninaona Mungu anatengeneza njia. Ninaona Mungu anafungua njia, anafanya mlango wa kutokea. Pokea ushindi. Pokea uponyaji. We ni mgonjwa, weka sehemu hiyo, weka mkono sehemu hiyo. Naona nguvu ya uponyaji inashuka leo. Naona nguvu ya uponyaji inashuka kwa mwili wako. Huo ugonjwa toka leo, mwachie huyu mama, toka leo, mwachie baba, huo uvimbe, hiyo kansa toka leo kwa jina la Yesu. Walikwambia utapona, hiyo ni vita ya kawaida. Mimi naona ushindi juu yako. Unajua aliyookoka, acha nikwambie, nimekwambia kwamba tupo vitani, lakini hiyo vita Mungu amesema kwamba atakushindia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa umechomoka leo, hiyo kansa imechomoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima na afya njema Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya na nimeamini mtazamaji huyu amepona kabisa, amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu, sema amen. Ninamshukuru Mungu sana. Amini ya kwamba umeshinda katika hiyo vita. Hiyo vita isikuogopeshe tena. Naomba nisikilize. Hiyo vita uliyokuwa nayo isikuogopeshe tena. Wewe umeshinda na zaidi ya kushinda. Sema amen. Mungu akubariki sana. Ninapendeni sana. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Ndugu zangu, ni Mungu awabariki sana. Nilisema ya kwamba endelea kuniombea ili Mungu anipe neema ya kuleta mafundisho mengi. Ninaamini unabarikiwa sana, na pia kama unabarikiwa nikuombe usiache kushare kwa watu wengine, pia usiache kusubscribe, utabarikiwa sana. Kitu ambacho kidogo ambacho ameweka Mungu ndani yangu natamani kiwafikie watu wengi. Kwa usiache kushare kwa watu wengi zaidi, share ili pia wabarikiwe. Hiyo pia ni kazi ya Injili. Mungu akubariki sana. Endelea kuniombea tu, na muamini Mungu, atanipa vitu vingi tu ambavyo nitavileta hapa kwa ajili tujifunze kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Pastor Joshua, ninapenda watu wote, hata kama uko nchi gani, mkoa gani, mataifa gani, ninapendeni sana. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki kijana, ndugu yangu unanitazama, ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Na pia ninarudia kusema tena, Mungu anapofanya muujiza kwako, basi niambie. Nina namba zangu za Voda, namba yangu ya Airtel, nijulishe ili tumtukuze Mungu kwa pamoja. Ninaposikia ushuhuda kwako Mungu ametenda, pia imani yangu inazidi kuongezeka, ninamtukuza Mungu zaidi. Kwa Mungu akifanya jambo kwako, usinyamaze na huo ushuhuda wako, nishirikishe pia na mimi nifurahi. Biblia inasema kwa tufurahi katika Mungu, kwa tufurahi kwa pamoja. Mungu anapofanya jambo kwako, hebu nishirikishe nami nimtukuze Mungu na nifurahi sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Ninapendeni, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Pia kama utatamani utoe sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki, wala usiogope, namba yangu ya Voda ipo na namba ya Airtel ipo, basi utatoa tu na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Ninapendeni sana, Mungu awabariki. Amen.